Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa mara ya kwanza toka sakata la Paula na Rayvanny kuanza, Harmonize alikuwa kimya kama baba wa kambo. Na sasa hivi bwana ameamua kufunguka ujumbe mrefu halafu mzito kwenda kwa Rayvanny.
Kwa Rayvanny
Yeye anaongea kama baba.
kama baba sasa.
Baba wa kambo.
Huenda Harmonize anamuona mke wake, mpenzi wake ambaye ni nani, Kajala, hayuko vizuri mpaka sasa hivi kulingana na yani hali yake naona kama haiko poa kabisa, yani analia labda toka juzi.
Paula, nani Kajala? Ya wenda. Kwa inabidi sasa yeye ndo aingilie
Asimame kama sasa kuitetea si issue sasa kama baba na ambaye ni mpenzi wa Kajala, ili mtoto wake aweze, ambaye ni mtoto wake, kwamba ni mama, acha ni solve mimi, ningoja nisimame kama baba ni solve tatizo.
Kajala. Sasa ameanza kwa kumposti kwanza hapa Rayvanny na kuja kusema kwamba you are my young brother and yafuatayo sitosema kama mimi ni mzazi wa Paula, no, naandika kama mzazi niliye na mtoto wa kike Zoreka.
Amesimama kama baba mwenye mtoto wa kike, sio baba, sio mzazi wa nani, wa Paula.
Wa kike na sio mzazi wa Paula. Anasema lakini pia kama msanii mwenzio Rayvanny, najiuliza tu ulipata wapi ujasiri huu wa kutembea na mwanafunzi wa kidato cha tano? Sasa huyu ndo anaenda kuharibu sasa mambo.
Yaani hapa wewe unasikia kuchoma utambi kwamba unaposikia kuchomoa betri, hapa ndo hii sasa.
Anasema ulipata wapi ujasiri huu wa kutembea na mwanafunzi wa kidato cha tano wakati ni wazi ya kwamba ni kosa la jinai, hukumu yake sio chini ya miaka 30. Lakini pia isitoshe una rekodi na video ukiwa una kiss, yani unaonesha kwamba serikali haiwezi kukufanya kitu. Nawaza lengo lilikuwa ni nini? Au ni kuonesha kwamba wewe upo juu ya sheria?
Hapa Harmonize yani
Harmonize kama baba sasa.
Harmonize unajua anaandika maneno ni mazito.
Anasema hebu angalia future huyo mtoto wa watu umeiweka wapi kwa tamaa zako za siku moja? Kama kweli mlikuwa mnapendana, mko in love, video ilikuwa na haja gani na lengo la kuvujisha ni nini?
Baba huyo Harmonize inabidi asimame kama baba kweli.
Anasema lakini pia serikali itajiuliza una video ngapi za watoto wa shule? Yaani huyu ndo kaenda kuchoma kabisa sasa.
Ukaenda kumchoma sasa huyu jamaa.
Anasema lakini pia serikali itajiuliza una video ngapi za watoto wa shule kama umeweza kuwa na hii na kuivujisha. Je, uliwaza wasichana walika lake Paula ambao walikuwa ni mashabiki zako watafurahishwa na hiki kitendo cha kinyama? Maana kama leo umemfanyia mwenzao, ni wazi kwamba kesho utawafanyia wao. Huoni kama umepoteza mashabiki mara kwamba wataipata wapi nguvu ya kujirekodi video zako na wakaposti ikiwa umemzalilisha msichana mwenzao mdogo kingono?
Harmonize.
Anasema je, kuhusu wazazi wenye watoto wa kike watakutazama sura gani Rayvanny? Usisahau kuna vijana wenzio ambao wana dada zao wa kike, wanakuonaje? Kwa nini usiende kuimba mziki? Kwamba kwa nini usiendelee kuimba mziki tu? Hauhitaji kujiingiza katika kuhatarisha maisha yako kama hivi. Tanzania anasema kwamba tazama mifano ya wasanii wakubwa akina R. Kelly mpaka leo wanasota ndani kwa ajili ya mambo kama hizi za watoto wa shule. Kama tatizo lilikuwa ni mimi kumpenda mama yake Paula, Kajala sasa, kwamba kama tatizo lilikuwa ni mimi kumpenda mama yake Paula na watu wengi wakavutiwa na sisi, si ungetafuta mkubwa mwenzio?
Harmonize sio mtoto mdogo.
Wai mwanafunzi tena wa miaka hii, kwamba tena wa miaka hii ya JPM, serikali ya leo ipo macho sana. Serikali ya leo ipo macho sana, maana watendaji wengi ni vijana. Je, watakubaliana na hili? Unadhani waziri wa sanaa na michezo na burudani atakalia kimya? Umejiuliza mashirika yanayosimamia haki za wanawake watalifumbia macho? Mamlaka ya elimu je, Watakaa kimya? Licha ya yote, you are still my brother, ila trust me, hili swala limeniumiza sana. Kama kijana niliyebarikiwa mtoto, Mungu akuvushe kaka. Najua upo katika kipindi kigumu sana. Kama msanii mwenzio, sina la kufanya zaidi ya kukuombea msamaha na huruma ya serikali. Pray for Rayvanny.
Hashtag Rayvanny.
Pray for Rayvanny.
Tumwombee.
Tumwombee Rayvanny.
Harmonize kaandika ujumbe mzito sana.
Sasa Harmonize hapa, unajua watu walikuwa wame design kama Rayvanny kapotezewa na kesi kubwa ambayo au mambo mengi ambayo alikuwa anazungumziwa ni kuhusiana na Kajala pamoja na Paula Hamisa Mobeto.
Na Kajala. Paula Hamisa.
Rayvanny yeye alikuwa design kama kasahaulika, au sio?
Yep. Kweli.
Tumemwona kama Karima Story aliweza kusema kwamba jamani, vipi, mbona kama Rayvanny tumemtoa kabisa kwenye hii kesi.
Tumeweka kwenye hii kesi, yuko pembeni. Lakini Harmonize ikabidi aje.
Lakini sasa Harmonize aende sasa kwa Rayvanny.
Sasa Harmonize unajua kaandika mambo mengi sana. Kiasi kwamba yani hata kama serikali ilikuwa imefumba macho, inaweza kusema sasa hapa tuifanyie kazi hili swala. Sababu unahisi waziri kalala. Unahisi mamlaka kina mama wamelala. Si wakina mama si nini nini, wa haki za wanawake wamelala.
Mamlaka ya kutetea haki za wanawake
Sasa hapo ndugu yangu hapo ni moto.
inakuwa.
Hapo ni hatari sana.
Huyu hapa akasema amkeni, amkeni, amkeni nyie, kwa sababu kwamba hii movie mpaka naishiwa popcorn I say. Mnajua ukiwa unaangalia movie lazima unapiga popcorn taratibu taratibu.
Unapiga Sasa kwamba hadi inakoelekea itakuwa ni hatari. Watu wanaishiwa.
Huyu hapa anasema kwamba tununue tu popcorn za kutosha I say. Kwa sababu kwamba baba mkwe kasema, Kalima Story huyo. Asa baba mkwe kasema sisi ni nani tubishe?
Kasema
Kwa sababu kwamba baba mkwe katoa tamko, kwa sababu kwamba aumizwe, kwamba lazima aumizwe kama baba.
ni hatari sana. Kama baba mtoto.
Lazima aumizwe kama baba.
Kale kalikuwa ni katoto, yule mtoto wake.
Huyu mtoto wake. Kwa
P-Funk Majani akamwambia safi sana Harmonize. Unalea vizuri sana.
sababu
Unalea vizuri, unajali.
nani? Nani?
P-Funk Majani anasema safi sana Harmonize, umeniongelea. Umesimama kwa ajili yangu. Safi sana kijana. Wewe ni unafaa kumiliki yule mwanamke, unafaa kabisa.
Umeasa kwamba tuliokuwa tunasubiri neno kutoka kwa baba mkwe, tujuane hapa.
Haraka na mapema.
Huyu mwingine anasema kwamba tunajua unaumia maana amezima kiki yako Rayvanny. Mambo ya kiki tena wakati mambo yameshafika mbele.
Mambo ya kike hapo, mambo mazito sana sasa hivi.
Huyu mwingine akasema kwamba wasoma comment tujuane hapa jamani. Kwa sababu kwamba akasema du, kimenuka, kimeumana.
Ni hatari.
Kwa sababu kwamba kwa wale wanaopenda vichekesho njooni kwangu. Kwa sababu kwamba noma, kwa hiyo akamatwa afungwe miaka 30. Kama babu umeshasema au sio?
Baba kashatoa tamko.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.